Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Leo Jumatatu 29, 2025. Jina langu Dr. Binitambwe Mkandiro Walimete, nitakayekuletea matangazo ya leo. Taarifa kuu siku ya leo inaanzia huko Kenya ambako rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta ameikosoa serikali ya Rais William Ruto akisema kuwa Wakenya wanateseka na maendeleo yaliyopatikana chini ya uongozi wake yamefifia. Deni Chisaka na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa mkutano na wanachama wa chama cha Jubilee, Kenyatta alieleza masikitiko yake kuhusu kudorora kwa sekta muhimu kama afya, elimu na miundombinu, akisema kuwa hatua zilizopigwa zimepotea na kama taifa tumerudi nyuma.
Hakuna pahali ambapo hatukujenga mabarabara. Hakuna pahali ambapo hatukuweka stima. Hakuna pahali ambapo watoto walikuwa wanasemekana wamekosa kuenda shule kwa sababu hawana karo. Watoto wetu wote primary na secondary walikuwa wanasoma kila pahali Kenya hii yetu. Na hiyo ndiyo njia ya kuinua hali ya maisha na tuweze kusongesha taifa letu mbele.
Kenyatta aliwakumbusha wananchi kuwa viongozi wa chama cha Jubilee walizungumza ukweli wakati wa kampeni za mwaka 2022, lakini wapiga kura walidanganywa wakadanganyika. Alitoa wito kwa Wakenya kujifunza kutokana na yaliyopita na kujenga kesho iliyo bora.
Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, la, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Hakuna sababu ya nyinyi kama wanajubilii kuchagua mtu kutoka kila kona yeyote ya Kenya. Haja ni nyinyi mjue ya kwamba huyo mmechagua ni mtu ambaye atajitolea kutendea Wakenya wote pahali popote walipo kwa haki, bila kupora na bila kutenga mtu yeyote.
Pia alieleza kuunga mkono kwa dhati vijana wa Kenya, akiwapongeza kwa ujasiri wao na kuelewa wanachokitaka. Kenyatta alitoa wito kwa viongozi wenzake kuwapa nafasi na majukumu vijana hao.
Kila mtoto, uwe umezaliwa kwa nyumba ya matope, uwe umezaliwa kwa nyumba ya dhahabu, kila mtu ako na nafasi ya kuongoza taifa hili letu la Kenya. Haja ni apatiwe nafasi, na tunataka sisi iwe chama chetu cha Jubilee ndicho kitapatia Wakenya wote bila kubagua nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya.
Dennis Chisaka, Nairobi.
Tukitoka Kenya tunarudi Tanzania ambako wananchi wa kata la Machinjioni manispaa ya Kigoma Ujiji waliobomolewa nyumba zao zaidi ya 200 ili kupisha utekelezaji wa miradi wa Kizes mkoani Kigoma wamemuomba mgombea ubunge jimbo la Kigoma mjini kwa tiketi la chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuwasaidia ili waweze kulipwa fidia zao.
Wakizungumza mbele ya mgombea wa ubunge jimbo la Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe, baadhi ya wananchi wa kata Machinjioni wamesema kuwa walibomolewa nyumba zao ili kupisha utekelezaji wa mradi wa Kises na kuwa tangu wabomolewe nyumba zao mpaka sasa hawajapewa fidia, hali inayosababisha waishi maisha magumu na kukosa sehemu ya kuishi.
Sisi tumevunjiwa nyumba, tumenyang'anya maeneo yetu, na yale maeneo ndio familia yetu, ndio wazazi wetu wamefia pale, wajukuu zetu, babu zetu wamechukua maeneo yetu na kuvunja nyumba za wananchi. Sisi na familia yetu, watoto, wazazi wetu, mabibi zetu hawana sehemu ya kuishi.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akatuletea maji, wakatuletea barabara, wakatuletea umeme, pia akatuletea namba za kwenye majumba yetu. Lakini cha maajabu tukaletewa notisi kwamba tuhame ndani ya siku 15. Sisi ni watu wa maeneo yetu ya asili, makaburi ya babu yetu, ya bibi zetu yako pale. Leo hii makaburi yale yanazalilishwa kupitia kizazi kilichozaliwa hapa hapa Kigoma.
Wamesema walibomolewa bila kufuata utaratibu na kuwa jambo hilo limewafanya wengi wao kuwa maskini na kushindwa kuwahudumia watoto hasa waliokuwa wakisoma. Naye mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema wananchi wa Machinjioni wamekosa maeneo ya kuishi kwa sababu ya kuvunjiwa nyumba zao ili kupisha mradi wa utekelezaji wa Kises na kuwa eneo hilo lilitolewa kimakosa kwani waliobomolewa hawakupaswa kubomolewa nyumba zao.
Kwa uchungu wa hali ya juu, wakazi wa Machinjioni walioathiriwa na kubomolewa nyumba zao kwa ajili ya kupisha eneo la uwekezaji Kigoma Special Economic Zone KISES. Mmeona namna ambavyo watu walivyovamiwa, kuvunjiwa nyumba zao kwa notisi ya muda mfupi, na hata kama ingekuwa ni notisi ya muda mrefu, eneo ambalo wameenda kuvunjiwa halikuwa eneo la KISES, kwa sababu mimi nilivyokuwa mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini, eneo la KISES tulilotenga kwa mujibu wa sheria ni ekari 1,600 tu. Nimeambiwa baadaye eneo lile liliongezeka mpaka ekari 1,700, lakini eneo ambalo nyumba zilivunjwa mwezi Januari mwaka 2023 ni eneo la ziada la ekari 250 ambalo halikupitishwa kwenye mpango wa KISES. Watu ambao zaidi ya nyumba 300 zilivunjwa, watu ambao ni zaidi ya kaya 500 zilizokuwa zinaishi kwenye nyumba hiyo, watu ambao ni zaidi ya watu 2,000 ambao mmeathiriwa, mmeondolewa kwenye nyumba zenu mlizojenga kwa jasho lenu, na serikali ikawapa vibali vya ujenzi, serikali ikawaletea maji, serikali ikawaletea umeme. Kama mlikuwa mmejenga eneo si halali, kwa nini waliwapa vibali vya ujenzi? Kwa nini waliwaletea umeme? Kwa nini waliwaletea maji? Kuwaletea umeme, kuwaletea maji, kuwawekea namba za utambuzi, maana yake mlikuwa mnakaa maeneo halali. Serikali haikuwa na haki yoyote ya kuvunja maeneo yenu.
Naye mgombea udiwani wa kata ya Machinjioni amesema miongoni mwa mambo yanayorudisha nyuma maendeleo kwa wananchi ni pamoja na barabara, hali inayosababisha shughuli za usafiri na usafirishaji kuwa mgumu. Ni kiripoti kutoka kata ya Machinjioni, manispaa Kigoma Ujiji, mimi ni Tryphon Odas wa JFM.
Tukitoka Kigoma Tanzania, tunakwenda hadi Goma ambako wakuu wana mapinduzi wa M23 wakerwa na mauaji inayoendelea wilayani Beni na wilayani Lubero. Ephraim Kabasha.
Unajua watu wa Beni wameteswa, inapita miaka 10 hii watu wakichinjwa sawa mambuzi, na serikali ya Kinshasa imeonyesha kushindwa. Imeleta jeshi yote, MONUSCO ilikuwa hapo imeshindwa, jeshi ya Uganda imeshindwa. Sasa kwa nini tusiwaokoe hao watu? Sasa ni wa vijana wakuje tusaidiane, twende tuokoe wale wa ndugu wa Grand Nord. Kila mara 40 mort, 50 mort, 100 mort. Watu si manyama wa kuchinjiwa bwana mtangazaji.
Kwa nini nakuuma?
No, inaniuma. Unajua Grand Nord kunatoka vitu vingi ambavyo vinakuya huku kwa Goma, na watu wa mingi wa Grand Nord ni wachuruzi na ni wakulima. So kila mara ekonomi zao zinashuka, gari zinachomwa, kakao hailimu, maharagi haitoke, ndizi ya Beni haifike tena Goma. Pensez-vous que tutaishi hivi mu desordre ya hivi juu Kinshasa inavipenda? Hapana, sisi AFC M23 tunapigania haki za wakaaji, tutafika hako nao wapumue. Beaucoup de massacres à Oicha, Komanda, dans le Lubero, c'est assez, c'est trop bwana journaliste.
Ungeomba vijana wafanye nini?
Wa vijana ni kukuja wanajiunga nasi. Wakati tulienda kwa M23 watu walitucheka, watu walikuwa wakiona madrone Sukhoi, eti sisi wote tutakufa tutaishi, lakini Mungu wa ukweli anaona nini tunapigania. Alitulinda kwa mabombe na silaha nzito nzito za Tshisekedi. So wa vijana wakuje, wasiogope kuwa jeshi sikukufa, ni kazi kama ingine. Tusaidiane, twende tugomboe Butembo, tugomboe Beni, tufike Oicha na Ituri Bas-Uele, tufukuze uchafu ya Kinshasa ambayo imeshindwa kuongoza nchi.
Asante.
Asante sana.
Huku wakazi wa Goma wakiomba kupeleka malalamiko yao kwa polisi kuliko kuingiza jeshi katika makosa. Alfred ni mmoja wa makamanda wa M23.
Kama polisi imekuwepo, kuna dosie ambazo zinahusika, zinahusu nyinyi raia. Hatutaki nyinyi raia muingize askari wetu kwa makosa. Mambo ya maparcel, unakuja unaenda kuambia askari ama komanda fulani wa infantry, hiyo mambo acha niwaambie ni marufuku. Hata wewe raia mwenyewe utapata huko kwa mambo kama na hii, utapata shida. Mambo ya maparcel, mambo ya deni, unaenda kuangalia askari wetu kwa nini? Ile mambo wana, hata niwaambie, inspection provinciale iko pale ya polisi. Commanders wamekuwa detached ndani ya eneo mbalimbali. Hapo Kunyiragongo kuna komisaria ambayo iko hapo. Sehemu hii chini kidogo hapa kuna polisi ambayo imewekwa hapo. Kama mna shida kidogo kidogo kama na hizo za deni za maparsele, Muone wa chef de quartier, muone polisi na mambo yenye nahusu usalama. Usalama, mimi narudia, kama kuna shida ya adui, kuna mtu ambaye iko suspect kuwa na silaha ama mambo ya kuingilia watu usiku, hapo muangalie askari wetu, muangalie service ya DSR iko hapo. Kadogo deni mtu unakimbia ku DSR kufanya ni polisi iko hapo. Kadogo parcelle, oh, unakimbia ku DSR, unakimbia sio kwa askari wetu komanda, mtapata hiyo mambo hatuitaki. Mwache askari wetu wahusike na mambo ambayo wanahusika nayo. Polisi iko hapo ihusike na mambo wanahusika nayo. Ikibidi hata tuwafundishe, tutawafanyisha masomo, tuwafundishe semina. Ndio maana na profiter ka opportunité kadogo niwaambie hiki na mwambie na wengine, hiyo matrafic d'influence kwa kutaka kuingiza askari wetu mu makosa hatuhitaji, hatuhitaki. Unanisikia vizuri?
Ni hayo kwa siku ya leo, msikilizaji wa MTV1 News.